Kulingana na afisa wa Msalaba Mwekundu wilayani Meru, mtu mmoja amethibitishwa kuuawa, lakini wakazi wanadai huenda watu wanne walifariki kwenye mashambulizi hayo.
Watu wanne tayari wameaga na tuseme kitu watu 10 na kitu 14 people wako hospitali.
Kuna watu wengine wamekufa na kuna wengine ambao wengi ambao wamepigwa mishale, wengine wamekatakatwa na wako huko kwa mlima.
Watu watatu walioshambuliwa vibaya walihamishwa hadi hospitali kuu wilayani Meru kupata matibabu ya ziada, huku wengine wanne wakilazwa katika zahanati ya Kanyakine wilayani humo. Waathiriwa hao wanadai watu waliojihami walitokea msituni na kuwavamia nyumbani kwao kisha kuwashambulia kwa silaha mbalimbali, shambulizi lililofanya wengi kutorokea usalama msituni wakiwa na majeraha mabaya mwilini. Waathiriwa hao kutoka eneo la Karika Kaathi Mitugu wanadai wenzao kutoka wilaya jirani ya Tharaka ndio waliwashambulia kwa misingi ya wao kupanda miti kwenye bonde ambalo umiliki wake umezozaniwa kila mara kati yao. Kwa kuhofia kushambuliwa kwa mara nyingine, baadhi ya wakazi wamefunga maboma yao na kutorokea usalama kwenye vichaka na mapango. Lakini akiongea nasi kwa njia ya simu, afisa mkuu wa polisi wilayani Meru alisema kwamba maafisa wa polisi wamepelekwa kuimarisha usalama na kudumisha amani.
Sasa hali ikiwa hivyo ya wasiwasi na hata watu wanauawa, utakaa hapo?
Mgogoro kati ya wakazi hao wanaoishi kwenye mpaka umeshuhudiwa mara kwa mara na waathiriwa sasa wanatoa wito wa kupatikana kwa suluhu ya kudumu. John Juma, KTN.